Tena katika matangazo haya ya moja kwa moja. Nipo hapa na wenzangu, mimi ni Chungarunza, niko na Shinuna Saidi, Habibu Purute pamoja na Kudra Munisi kumalizia ngu hii ya mwisho ya mkutano huu wa sita. Moja kwa moja ni kufahamishe tu muktasari wa shughuli za leo. Atakapoingia hapa kiongozi wa shughuli hizi za leo katika mkutano huu wa sita katika kikao hiki cha 14 kuwasilishwa mezani, ambapo kutawasilishwa taarifa ya mwaka na hesabu zilizokaguliwa za mfuko wa barabara kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2020. Lakini vile taarifa nyingine ni maelezo ya waziri wa fedha na lakini vile vile kutawasilishwa mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2021 2022, na taarifa mwisho itakuwa ni taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2021. Mara baada ya kuwasilishwa kwa taarifa hizo nne, moja kwa moja tutaingia katika maswali na majibu, na ofisi ya kwanza hii leo kuuliza maswali itakuwa ni ofisi ya waziri mkuu itakayofuatiwa na
Itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu. Mezani, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Godfrey Kasekenya Msongwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka kukaguliwa na mfuko wa barabara kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2020, yani the annual report and the audited accounts of the roads.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 43 fasiri ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo. Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Sheria Ndogo, Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda.
Mheshimiwa Spika,
Ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vyama vya wafanyakazi kikiwemo Chama cha Walimu Tanzania CWT vimeanzishwa kwa mujibu wa Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini namba 6 mwaka 2004 ambayo ndiyo inayoongoza vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na mashirikisho, vikiwa na lengo la kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi wake ambao ni wafanyakazi walio katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 47C cha sheria hiyo kimetoa sharti kwamba katiba za vyama lazima zieleze kuhusu ada ya wanachama au njia yoyote ya kuamua ada hiyo. Kwa mantiki hiyo, chama kupitia katiba yake na wanachama ndio wenye mamlaka ya kujadili na kukubaliana masuala ya ada za wanachama katika chama husika na sio serikali. Mheshimiwa Spika, katika chama cha Walimu Tanzania yani CWT kupitia kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza che kimetoa mamlaka kwa mkutano mkuu kufanya mabadiliko ya katiba na kwa uamuzi wa theluthi.
Ajira na Mahusiano Kazini. Nataka kujua serikali inapata wapi uhalali wa kukusanya ada za wanachama na kuwapa vyama, hali ya kuwa inajua wako baadhi ya watumishi hasa walimu wanakatwa bila ridhaa yao. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kada ya walimu ndo kada pekee sasa hivi ina vyama vitatu vinavyotetea haki ya walimu. Kuna chama cha walimu ambacho ni 2%, kuna chama cha CHAKAMWATA ambayo ni 1% kinatoza ada, lakini kuna chama kingine cha KUWAHATA chenyewe ni shilingi 5,000 kimeweka fixed amount. Sasa uta regulate mwenendo.
Spika, nikienda kwenye jibu hapa, ni kweli kwamba swala hili linasimamiwa kwa mujibu wa sheria na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Sheria hii inatoa miongozo vyama vya wafanyakazi namna gani ambavyo vinaweza vikasimamia maslahi yake, na ni takwa la mkataba wa kimataifa wa ILO, International Labour Organization. Sheria namba 3 katika mkataba huo inaeleza kwamba katika kifungu cha 3 inaeleza kwamba vyama hivi viwe huru na vijiendeshe na kujiratibu vyenyewe, na serikali anaendelea kuwa regulator tu. Sasa kwenye eneo la vyama kama alivyosema katika zile asilimia, vikao vikuu kwa mujibu wa katiba ndivyo vinakaa na kufanya maamuzi. Lakini hata hivyo kwenye chama hiki cha CHAKAMWATA tayari kimekwisha kusimamishwa na msimamizi wa masuala ya vyama vya wafanyakazi na kesi inaendelea, iko mahakamani. Lakini pili, kwenye swala la chama cha CHAKWAHWATA ambao wanachaji shilingi 5,000, wanaochajiwa ni wale tu ambao ni wanachama.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali iliajiri watumishi 2726 wa kada mbalimbali za afya na kuwapeleka kwenye halmashauri zote 184, ambapo mkoa wa Morogoro ulipata jumla ya watumishi 156 ambao walipelekwa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuajiri wataalamu wa afya na kuwapeleka vituoni nchini kote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, licha ya majibu mazuri niliyoyapata kutoka serikalini, naomba kuuliza maswali mengine madogo mawili. Swali la kwanza la upungufu wa dawa unaojitokeza.
Zinatumika ipasavyo na kuepuka matumizi mabaya ya dawa, kwa maana upotevu wa dawa, lakini pia na fedha zitokanazo na uchangiaji wa huduma za dawa. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na mkakati wa kukabiliana na changamoto za chanjo katika mkoa wa Morogoro, kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nipokee hoja ya Mheshimiwa mbunge na baada ya hapa nitajifunza changamoto ni zipi ili tuweze kuona namna ya kwenda kuzitatua. Lakini jambo la muhimu ni kwamba ni haki ya msingi watoto na kina mama kupata chanjo, na serikali imeendelea kuhakikisha chanjo zinapatikana ili kuboresha huduma za wananchi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Serikali imejenga hospitali za halmashauri.
Naondoka kwenye
Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na upungufu wa watumishi kwenye vituo vyetu, lakini jitihada za wazi za serikali zimeendelea kuonekana Kwanza kwa kuajiri watumishi katika vituo hivyo. Kwa mwaka uliopita, Mheshimiwa Spika, serikali iliajiri zaidi ya watumishi 2726 wa kada za afya na kuwasambaza nchini kote. Lakini Mheshimiwa Spika, upungufu huu wa watumishi pia unatokana na kasi kubwa ya serikali ya kujenga zahanati pia na hospitali, kwa sababu idadi sasa vituo hivyo imekuwa kubwa na automatically upungufu wa watumishi unaonekana. Kwa ni hatua nzuri sana kwanza ya kusogeza huduma kwa wananchi, lakini hatua ya pili ni kupeleka mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa maboma 1715 ya zahanati na vituo vya afya vilivyoanzishwa kwa nguvu za wananchi ambayo yanahitaji jumla shilingi bilioni 98.7 kwa ajili ya ukamilishaji wake. Aidha, katika sekta ya elimu kuna jumla maboma 12,101 ambayo yanahitaji jumla shilingi bilioni 183.5 kwa ajili ya ukamilishaji wake. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2021/22 serikali imetenga shilingi bilioni 43.8 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati na vituo vya afya, ambapo hadi kufikia Disemba 2021 shilingi bilioni 29.5 zimepelekwa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma hayo. Aidha, 79 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya madarasa na maabara, ambapo fedha hizo tayari zimekwisha pelekwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya polisi 63 vilivyoanzishwa na wananchi kwa ajili ya kuimarisha huduma za usalama wa raia.
Mkuu alikuja katika kata ya Goweko, kijiji cha Imarakaseko, kulikuwa kuna wodi ambayo ilianzisha wananchi aliahidi ataleta milioni 80 tangu mwaka 2017 mpaka leo hazijaja. Lakini vile vile aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo 2019 alikuja katika kata ya Igalula, wodi iko pale, wananchi walianzisha, aliahidi ataleta fedha mpaka leo. Alikadhalika na kata zingine. Mheshimiwa Spika, nataka nijue nini kauli ya serikali kulinda ahadi za viongozi endapo wanatoa ahadi na hazitekelezeki kwa wakati. Swali langu la pili, ni mkakati gani serikali sasa itatoa boma yote ili kuwatia nguvu na moyo wananchi ambao wamejitoa kuisaidia serikali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na Biashara, Mheshimiwa Timotheo Paul.
Swali linaulizwa, je, serikali ina mpango gani wa kufufua kiwanda cha Tembo Chipboard kilichopo kata ya Mkumbara wilayani Korogwe? Swali lake mbunge wa Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava akilielekeza Wizara ya Uwekezaji, na Mheshimiwa Exaud Kigahe naibu waziri anakwenda kulijibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Tembo Chipboards Limited ni kiwanda kilichokuwa kikimilikiwa kwa ubia kati ya serikali ikiwa na hisa asilimia 80 na kampuni ya Greenwoods Saw Mills asilimia 20. Mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 2004 serikali hicho. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Pamoja na majibu ambayo nina uhakika hayatawafurahisha wala kuwaridhisha watu wa Korogwe, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, jambo hili ni la muda mrefu sana na mwekezaji huyu hana uwekezaji wowote ambao ameufanya kwenye eneo lile. Wako wafanyakazi wa zamani wanadai, lakini pia wako wawekezaji wengi wanaojitokeza wanakitaka kiwanda hiki. Nataka serikali niambie ni lini sasa zoezi la kurudisha kiwanda hiki rasmi litakamilika ili kuwezesha uwekezaji mwingine. Lakini swali la pili, kwa kuwa kuna malalamiko ya madai waliokuwa wafanyakazi kwenye eneo lile na kiwanda hiki ni muhimu kwa uchumi wa watu wa Korogwe, Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari baada ya bunge hili, ofisi ya Wizara ya Viwanda inayosimamia sera, ofisi ya msajili wa hazina na watu wa maliasili waliokuwa wanakisimamia kiwanda hiki, tufanye ziara kwenda Korogwe tukazungumze, tuone namna nzuri ya kukwamua kiwanda hiki.
Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Korogwe. Wizara ya Viwanda na Biashara, serikali ina nia ya dhati kuhakikisha tunakwamua au tunaendeleza sekta ya viwanda. Tutaambatana baada ya bunge hili, tutawasiliana ili tuweze kufanya ziara na kuongea na wananchi wa Korogwe Vijijini ili tuone namna gani ya kusaidia kufufua kiwanda hiki muhimu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Korogwe Vijijini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha kinachotajwa hapa malighafi yake inatoka katika shamba la misitu Shume ambayo iko Lushoto, na ninavyofahamu mimi kiwanda hiki kwa sasa msajili kwa mwekezaji mdogo wa pale Korogwe. Je, kwa nini wasiboreshe mkataba uliopo sasa na mwekezaji huyu mdogo ili angalau kuweza kuwasaidia wananchi wa Korogwe?
Mheshimiwa mbunge, zinatoka miundombinu ile iweze kuendelea kuwa bora, lakini kama nilivyosema, kwa sababu bado hatujamaliza mchakato wa kukirudisha serikalini rasmi, kwa hiyo hatuwezi kumpa mwekezaji mwingine mpaka tukamilishe taratibu za kisheria ili. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Wizara ya Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Angelina Adam.
Je, ni wanyama wa aina gani wanaruhusiwa kufugwa na utaratibu gani unaotumika kuwapata na serikali ina mkakati gani kuhakikisha wanyama hao hawasafirishwi kwenda nje ya nchi? Swali lake Mheshimiwa Angelina Adam maalum akilielekeza Wizara ya Maliasili na
Mheshimiwa Spika, ufugaji wa wanyamapori katika ranch, mashamba na bustani za wanyamapori unasimamiwa na sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na kanuni za usimamizi wa maeneo ya ufugaji wa wanyamapori za mwaka 2020. Kwa yeyote ya nchi zilizuiliwa. Aidha, ulinzi katika malango ya kutokea ikiwa ni viwanja vya ndege, bandari, barabara na mipaka ya nchi umeimarishwa ili kuhakikisha hakuna wanyamapori au nyara zinazosafirishwa bila kibali ama leseni. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri yanayoeleweka na ambayo yamenijenga zaidi. Maswali anzisha ranch. Lakini la pili nilitaka kujua kutokana na utaratibu huo hadi sasa hivi serikali imepata faida kiasi gani? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa mabucha, jumla ya mabucha 71 ambayo yameshakwisha sajiliwa na yanafanya kazi pamoja na kuwa na leseni, na kwa sasa hivi leseni zilizosajiliwa ni 71. Lakini pia faida zake tulizozipata ni pamoja na kupokea mapato jumla ya milioni 200 kama na 29 na laki tano. Lakini pia tumeweza kuongeza ajira kwa wananchi ikiwemo madaktari wa mifugo ambao wanapaswa kuajiriwa kwa kila mwenye bucha au mwenye shamba, bustani au ranchi ili kuwezesha hawa wanyama kupata huduma za kitabibu. Lakini pia wahudumu wanaohudumia hawa wanyamapori ambao wako katika bustani. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini.
yeye anauliza mchakato wa serikali kukamilisha zoezi la msitu wa Mgori kwa hifadhi ya taifa umefikia wapi hadi sasa na ni faida gani wananchi watazipata kwa msitu huu kuwa hifadhi? Swali lake ameelekeza Wizara ya
Singida wenye misitu michache wa mvua, hivyo kusaidia kwenye ukuaji wa sekta nyingine kama kilimo, ufugaji na maji. Lakini vile vile utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, lakini pia uwepo wa bioanuwai nyingi za mimea ya asili na makazi ya wanyamapori kama tembo na wengine, hivyo kuchochea shughuli za utalii. Sambamba na hilo, kuwepo kwa fursa za ufugaji nyuki kwa wenyeji ili kuwaongezea kipato.
Asante sana Mheshimiwa Abeid Ramadhan, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa hatua hiyo iliyofikiwa, ambapo sasa wanyama kama vile tembo, twiga, swala na wengineo wameongezeka sana. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni kwa namna gani sasa wananchi wanaozunguka msitu ule wameshirikishwa